Wadau, habari ya saizi, natumai nyote mpo vyema. Tunaendelea katika tutorial yetu ya nne na kuweza kuangalia interface ya Android Studio. User interface ya Android Studio ni kama hii hapa ambavyo inavyoonekana. Sasa katika hii interface tutaweza kuangalia baadhi ya maeneo kwanza kwa kuanzia, alafu baadaye tutakuwa tunaangalia sehemu nyingine na kuweza kufanya effect, kuweka effect, alafu tuweze kuona jinsi gani ambavyo inaweza kuika display katika virtual phone. Tutaangalia kwenye virtual phone kwa upande wa kwanza. Sasa hapa ndipo ambapo unaweza ukaziona tools tofauti tofauti. Kuna hii bar ya juu ambayo ime contain file, edit, view, navigation code. Kuna bar hii hapa, alafu kuna sehemu nyingine ambapo hapa Android kuna application yetu, kuna cradle scripts hapa, kuna scripts mbalimbali ambazo tutakuja kuzitumia baadaye. Lakini kwa zaidi kwanza tutaangalia kwenye upande wa SDK Manager. Tujue kwamba hapa tunaweza tukaipata pia SDK Manager. SDK Manager utaipata katika hii button hapa juu, icon ambayo imeandikwa SDK Manager. Ukiclick itakupeleka kwenye SDK Manager, alafu uta launch standard alone SDK Manager, itafunguka. Ikishafunguka hapa, kwa hiyo ikiwa kama kuna new component au kuna component ambayo unatakiwa uinstall kwenye SDK Manager, itaanza kusearch upya, alafu ikisha kusearch itakuletea component ambazo unazotakiwa uinstall. Kwangu mimi imeniletea error nyingi kwa sababu sasa hivi zipo connected na internet, lakini isingeniletea hizo error. Kwa hiyo nita close hapa. Tunakumbuka kwamba kule tuliingiza hii, tuliinstall Intel Xe Emulator Accelerator. Emulator Accelerator ni kwamba katika SDK kuna virtual devices ambazo zikiwemo TV, kuna tablet, kuna phone. Sasa unapotengeneza, unapo write program yako, utahitaji ile program iweze kurun kwenye zile virtual devices. Virtual devices ni device, ina maana program itakapofanikiwa kurun kwenye virtual devices, basi itaweza kurun kwenye physical devices. Hapa kwanza nita close. Kwa hiyo Intel Accelerator inazifanya zile code ziweze kuwa executed kwa haraka zaidi, kwa sababu kawaida huwa zinachukua sometimes. Kwa hiyo ziweze kuwa executed kwa haraka na uweze kuona effect ya ile device ambayo umetengeneza, ile effect ya ile program ambayo umetengeneza. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha kwanza, na kipengele cha pili tutaangalia kiupande, labda utahitaji kujua kwamba hii SDK yako iko maeneo gani, au JDK ile Java iko maeneo gani. Unaweza ukaja ukaiona JDK ukiclick file, halafu utaingia kwenye project structure. Project structure itakuonyesha Android SDK locations ambapo ipo hapa, itakuonyesha JDK location. Tunakumbuka kwamba Android anahitaji kujua JDK location yuko wapi, kwamba akiwa hatotambua JDK location alipo hataweza kurun program, na unaweza hata kufanya installation isiweze kuinstall, kwa sababu kitu cha mwanzo unatakiwa uinstall JDK. Kwa hiyo hapo tutaclick OK, masala tumeshajua. Alafu kipengele cha nne tutaangalia kwenye upande wa, tumeona kwamba hapa kuna device yetu. Hii ni kama sample devices. Alafu device yetu hapa katikati, kila tukiclick tunaona kwamba inakuja kama ina select frames. Kwa hiyo hii maana yake ni frame yetu ambapo hapa application tutaitengeneza. Nitai maximize, hii ni maximize. Nadhani hapo umeiona vizuri, nime maximize. Kwa hiyo hii ni frame, hii ni frame na hii ni sample testing ya program ya Hello World, Hello World programs. Kwa hiyo hii device yetu tunaweza tukaja hapa tuka click, alafu tuka untick, yani uncheck, tukaondosha hii tiki. Tukisema uncheck ina maana itatuletea ile frame tupu, lakini ile devices itakuwa hidden katika background, itaondoka ile device. Na hii tunaona kwamba hii ni interface ni nzuri zaidi tunapotengeneza application yetu kuliko ni tuki include hii device frame, kuliko ni tuki include device frame. Kwa hiyo kwangu mimi hapa Exclude, nitaitoa device frame. Alafu kipengele cha nne vile vile tutaangalia kwenye sasa jinsi gani ya kuweza kupata virtual devices kwenye Android Studio. Virtual devices unaweza ukazipata katika njia mbili. Njia ya kwanza unaweza ukaja kwenye tools, halafu ukaingia kwenye Android, halafu ukaingia kwenye AVD Manager. Yaani manake Android Virtual Device Manager utaingia hapo. Lakini vile vile unaweza hapa ukakuta hizi button. Hii ni AVD, hii ni AVD, ni Android Virtual Devices Manager. Ukiklik itakupeleka kwenye hizo devices ambazo Android wanazo. Hapa kuna device ambazo mimi tayari hizi nilishazifanyia kazi, kwa hiyo lakini by default pia ukiklik tu zitakuletea Nexus, itakuletea hii Nexus ipo by default. Ipo by default. Lakini ukisema kwamba unataka uweke devices nyingine, utaklik hapa kwenye create virtual devices. Utakuta kuna Nexus, kuna Galaxy, kuna device nyingine chini, utakuta device nyingi tofauti tofauti. Lakini mimi sitohitaji kuweka hii Nexus 1, Nexus 6, nitatumia tu zile zile devices ambazo zipo pale. Kwa hiyo hapa kuna device yetu hii hapa, nitaiselect alafu nita click hii play button. Nikiclick play button, ina maana itaanza kunifungulia hiyo devices. Kwa hiyo tutaiona hiyo devices, alafu tutaiona jinsi inavyo turn on na jinsi ambavyo vipi itaweza kuidisplay hii simple application ambayo ipo ya Hello World, Hello World applications. Kwa hiyo inafunguka, inachukua muda kidogo, inaanza kuiread kwa sababu inawezekana ikawa ni device ambayo naiwasha kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo inachukua muda. Hapa nita minimize na kusubiri device iweze kuwaka. Tutakuwa tunaisubiri device iweze kuwaka. Android yetu, device yetu inachukua muda kidogo. Tukiendelea kuisubiri, unatakiwa uwe makini katika kuangalia hizi na kuweza kuigundua hii user interface, kujua vizuri user interface. Hizi tools ambazo ziko hapa zimewekwa hapa kwa vile zinagundulikana kwa zinaweza zikatumika mara kwa mara.
Ukiangalia kwenye uendeshaji wa mpira wa miguu, kama kuna kipengele ambacho kinaongelea mambo ya club licensing. Sasa kwenye club licensing kuna kipengele kidogo ambacho kinaongelea masuala ya team ownership, umiliki wa timu.
Sawa, simu yetu tayari imeshawaka.
Sasa
Simu yetu tayari imeshawaka kama tunavyoona hapa.
labda kwa mfano kwenye ligi kuu taifa,
Inatuambia swap app to unlock. Kwa hiyo ili ku unlock na swap app
mpira tuseme
hapo tayari tumesha unlock. Unakuta sasa unaweza ukaingia sehemu tofauti tofauti. Yes, got it. Hiyo ndio simu yetu sasa. Sasa hiyo ni virtual devices. Kwa vile tumeshaingia kwenye hii virtual devices, ni kama phone ya kawaida. Ni phone ya kawaida, unaona unakutana na vitu vingi tu, unakutana na upande wa message, my application, ina tayari inakuwa ina kila kitu. Kwa hiyo sasa tutaangalia vipi application yetu ya Hello World itaweza kurun kwenye hii simu yetu. Sasa kitu cha msingi tu hapa, unakuja zako kwenye run button, run application, utaklik hapa. Ukiklik hapo, ina maana unaiambia sasa hii Hello World iweze kurun kwenye device yetu. Kwa hiyo itakuwa inasubiri hapa, kuna itakuletea device chooser, ina maana uta choose hiyo devices. Kwa hiyo hapa imekuwa kwenye choose run devices, ikiwa kama unclick utacheck hapa, alafu uta click device yetu, alafu utakuja kwenye okay. Ukiklik okay tu tayari hapa chini inaanza kuandika Gradle build running. Kwa hiyo inaanza kuitengeneza Hizi kodi inaanza kuitengeneza ili iweze kurun kwenye devices. Inaanza kuitengeneza iweze kurun kwenye hiyo device yetu. Kwa hiyo hapo tusubiri kidogo, tutaona nini ambacho kitakachoweza kutokezea. Ni same case, unaweza ukachomeka simu yako kama nilivyokuambia, alafu baadaye unakuja hapo hapo ukiclick run. Unapo click run moja kwa moja hii application itakuja kurun kwenye simu yako, na ikirun sio kwamba ukitoa cable nayo application itakuwa imetoka, hapana. Itabakia pale kwa sababu imekuwa ndio kama umeshaitengeneza tayari. Ndio kama umeshaitengeneza. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo kazi inavyofanyika. Kwenye tutorial za mbele tutakuja kujifunza zaidi jinsi ya kutengeneza interface ya applications, basic interfaces za application tofauti tofauti. Tutakuja kujifunza. Nikuta inachukua muda kwa sababu inatengeneza zile kodi, inatengeneza zile kodi. Hapo tayari kuna error ambayo imetokezea, rendering problem, could not be installed, Android support designer. Hivi ni vitu ambavyo vilijitokeza wakati sipo katika connected na internet, kwa hiyo haikuweza kusupport vitu vingi. Hapo tumeona kwamba tayari imewasha. Hii ni project yetu ambayo ni Totos Africa na Hello World, ile application imeweza kujitokeza hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo kazi inaweza kufanyika, ndivyo same ambavyo ukichomeka simu yako itatokezea hivyo hivyo. Kwa hiyo hadi hapo, asanteni kwa kunisikiliza. Tutakutana tena katika tutorial nyingine zinazofuata. Nashukuru.